Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wafanyakazi 300 wa kiwanda cha kubangua korosho cha Micronix kilichopo mkoani Mtwara wamefurahia kupewa elimu ya sheria mahala pa kazi kutokana na kutokuwa na elimu hiyo kabla. Wakizungumza Oktoba 11 baada ya kutembelewa na maofisa wa kazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, wafanyakazi hao wamesema wamekuwa hawazitambui haki zao na hivyo kushindwa kufanya kazi kwa ustadi kwa kutotambua haki zao.
Naona ujio huu wa hawa watu wa Wizara ya Kazi ni wa muhimu sana kwetu, kwa sababu sisi watu wengi tunashindwa kufanya kazi kwa ustadi na kwa faida kwa sababu hatujui zile sheria na haki zetu. Hilo ni swala la msingi sana. Yaani mimi sijui wajibu wangu katika kazi na mwajiri ajui wajibu wake kunipatia mimi, hiyo inakuwa ni tatizo.
Tutakuwa nazifahamu haki zangu, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunafanya tu hatuelewi chochote. Unaona, tukiambiwa hivi hivi mnatoka muda huu, mnatoka hivi, lakini tulikuwa tuelewi tunatakiwa tufanye kazi muda wa masaa mangapi na ikizidi unafanyeje. Unaona, sasa leo ndo tunapata pale elimu ya kutosha, kwa maana saizi tutakuwa tunajua sisi wajibu wetu ni nini na haki zetu ni nini.
Afisa kazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu amesema wafanyakazi wanapokuwa na uelewa juu ya sheria za kazi watafanya kazi wakiwa na imani, hali na eneo la kazi litakuwa na amani.
Wa mwajiri, upande wa wafanyakazi na serikali. Serikali ni mtu wa kati, haelemei huku kwa mwajiri au kwa mfanyakazi. Anachokifanya ni kuhakikisha pande zote mbili zinatimiza matakwa ya sheria za kazi, na ndiyo hapo amani maeneo ya kazi itapatikana na kila upande utanufaika.
Inafundisha wewe sheria yote, lakini mimi nafikiria mimi fanya kazi kiwanda naendesha sheria yote ipo, hamna matatizo yote, kila kitu safi ipo.
Kiwanda hicho kimeajiri wanawake 320 na wanaume 19.